Na tukisonga mbele ni kwamba kundi la wahanga wahisaniwa ambao waliathiriwa na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 limefanya maandamano mjini Limuru likikosoa kile limetaja kama kamati iliyopewa majukumu ya kutoa fidia kutumia orodha tofauti ya majina. Wahanga hao wamedai kwamba kuna orodha mpya ambayo imetolewa na majina yao hayamo. Tupate taarifa hiyo na zingine. Wahanga hawa wahisaniwa wanachotaka ni haki kufanyika, kwani kulingana na wao wanaelekea kukosa haki hiyo. Wamedai kuwa majina yao hayamo kwenye orodha inayolengwa kutumiwa katika utoaji wa fidia. Ni kwa sababu hiyo ambapo walifanya maandamano hadi katika afisi ya kamishna wa kaunti ndogo ya Limuru. Licha ya kwamba kamishna huyo hakuwa afisini wakati huo, wahanga hawa hawakukosa kujieleza haswa kuhusiana na kinachowakera.
Wamekuja watu ya Githurai 45 ndio wameandikwa wote. Sisi ni wanani? Tunatetea uhuru, tukumbuke.
Tunaandamana hapa kwa maana majina yetu hakuna hapa ndani ya list ile inapandikwa huko, na sisi tunajulikana kwa DC na kwa kamishna, hata huko juu kwa rais. Mimi mmoja tulienda mpaka huko na tukapatiwa majina yetu na tukaambiwa majina yetu ndio iko juu juu. Na kwa maana hiyo maneno tunakuja hapa tunakosa majina hiyo inaenda wapi?
Ni majina ya udanganyifu, majina ya kununuliwa na pesa. Hiyo sio majina yetu. Majina vitambulisho yetu inasemekana tumetoka Rift Valley, lakini hatuna chochote tumepata. Tunahangaika kwa miaka 8 na hatuna chochote chenye tumepata.